Viongozi wanasema kasi ya wimbi la tatu inayochochewa na aina mpya ya virusi vya korona vya Delta vilivyogunduliwa kwa mara ya kwanza nchini India itazidi mawimbi ya awali, wakati nchi ina changamoto ya kutoa chanjo kwa haraka. Tuko kwenye hali ya kutisha ya wimbi kubwa ambalo kwa dalili zote linaonekana kama litakuwa baya zaidi kuliko yale yaliyotangulia, rais amesema.
The evidence we have is that the Delta variant is rapidly displacing
Ushahidi tulionao ni kwamba virusi vya Delta kwa haraka vinaviondoa virusi vya aina ya Beta ambavyo vilikuwa vimeenea katika nchi yetu hadi sasa.
dominant. We are concerned about the rapid spread of this variant. Firstly, because it is more transmissible than previously circulating viruses, meaning that it is easier to catch this virus through person-to-person contact.
Tuna wasiwasi juu ya kusambaa kwa haraka kwa aina hii. Kwanza, kwa sababu vinaambukiza kwa kasi kuliko virusi vya hapo awali, ikimaanisha ni rahisi kupata virusi hivi kupitia mawasiliano ya mtu na mtu.
Afrika Kusini ilirekodi zaidi ya maambukizi mapya 15,000 Jumapili, mkiwemo vifo 122 na hivyo kufikisha idadi ya watu 60,000 waliofariki kutokana na COVID-19. Eneo la Gauteng lenye idadi kubwa ya watu ambalo linajumuisha mji mkubwa wa Johannesburg na mji mkuu Pretoria ndilo linakumbwa na ongezeko la maambukizi kukiwa na asilimia 66 ya maambukizi mapya. Viongozi wa afya wana wasiwasi kwamba majimbo mengine 8 yanaweza kupata siku za usoni ongezeko la maambukizi sawa na eneo la Gauteng ambako hospitali zinakabiliwa na uhaba wa vitanda vya wagonjwa wa COVID-19 na wagonjwa wameanza kupelekwa kwenye zahanati katika majimbo mengine. Nchi jirani za Zimbabwe, Namibia na Msumbiji nazo zinapambana na ongezeko la maambukizi, wagonjwa wanaolazwa hospitali pamoja na vifo.
We are in the grip of a devastating wave that by all indications seems
Tuko kwenye hali ya kutisha ya wimbi kubwa ambako kwa dalili zote linaonekana kama litakuwa baya zaidi kuliko yale yaliyotangulia.
those. The peak of this third wave looks set to be higher than the previous two waves.
Kiwango cha utoaji chanjo kimeanza kuongezeka polepole. Kufikia Jumapili, watu milioni 2.7 walikuwa wamepewa dozi ya kwanza. Zaidi ya 950,000 kati ya wahudumu wa afya milioni 1.25 wa Afrika Kusini wamepewa chanjo, amesema Ramaphosa. Amesema chanjo za Johnson and Johnson na Pfizer zinazotolewa zinaongezeka. Afrika Kusini inakusudia kuchanja asilimia 67 ya raia wake milioni 60 ifikapo Februari mwaka 2022.
In the last 3 days, we have received an additional 1.2 million doses of the Johnson.
Katika siku tatu zilizopita tulipokea dozi za zaidi milioni 1.2 za chanjo ya Johnson and Johnson pamoja na dozi milioni 1.4 za chanjo ya Pfizer kupitia mpango wa COVAX.
Increase the rate of vaccination this week and in weeks that follow.
Wakati wimbi la tatu la COVID limeenea katika nchi 54 za bara la Afrika, asilimia 1 ya watu bilioni 1.3 wa bara hilo wamekwisha pata dozi moja ya chanjo ya COVID kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC Africa. Kashfa ya ufisadi uliokithiri nchini Afrika Kusini nayo imekuwa tatizo pale waziri wa afya alipojiuzulu kwa sababu ya ripoti za kuwanufaisha watu wa familia yake kwa kuongeza viwango vya malipo kwenye kandarasi zinazohusiana na COVID-19. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.